Kajala Masanja ameweza kuelezea kile ambacho kilimkuta wakati yupo jela. Kwa maelezo yake Kajala Masanja adai kwamba alivyokuwa jela aliweza kufunga kwa siku 3 kavu, yani alifunga kwa hizo siku 3 bila ya kula wala kunywa maji, akidai kwamba wakati yupo jela aliweza kufanya hivi ili ni kumuomba Mwenyezi Mungu ili pengine siku moja ataweza kutoka kwenye hilo gereza. Ikumbuke kwamba miaka ya nyuma Kajala aliweza kutuhumiwa, lakini na baadaye kupelekwa jela ambako huko aliweza kutumikia kifungo chake na baadaye kilivyoisha aliweza kurudi tena uraiani, huku tetesi zilikuwa ni kwamba aliyemsababishia kifungo hicho alikuwa ni Wema Sepetu, lakini baadaye wawili hao alivyorudi waliweza kugombana kabisa na kutokupatana, lakini miaka ilivyoenda wawili hao walionekana tena kupatana na kuendeleza maisha yao. Kwa sasa wanaishi kama inavyotakiwa kwa binadamu wengine kwa upendo na amani na furaha kama ilivyo kwa wengine, lakini kwa machungu zaidi. Kajala aliweza kuzungumza kwamba yeye wakati yuko jela aliweza kufunga kwa siku 3 kavu ili maombi yake aweze kumfikia Mwenyezi Mungu vizuri zaidi. Hivi ndivyo ambavyo Kajala Masanja aliweza kueleza jinsi gani ambavyo aliweza kuyapitia wakati yupo jela miaka ya nyuma huko ambapo aliweza kubahatika kufungwa jela.